Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mimi ni mtu ambaye nimekuwa kila siku nikizungumza ukweli na nimekuwa nikipata challenge kutoka kwa watu wengi, kwa sababu mimi sio mtu ambaye ninageuka kutokana na maslahi ya watu. Unajua sasa tuna kundi la watu ambao wako radhi kuzungumza uongo au kupamba ili wapate maslahi. Mimi sio aina ya mtu huyo. Nishazungumza tokea mwanzo. Simba wana struggle kila inapofika mechi ya Yanga kwa sababu hawana quality ya compete na Yanga. Yaani hiyo ndio mzizi. Take my words. Yaani leo ukisema kuna mechi ya Simba na Yanga, Simba lazima wachanganyikiwe. Na kama pangekuwa pana uwezekano wa kukataa kucheza na Yanga na hakuna adhabu, Simba wangekataa. Simba hawako tayari toka msimu uliopita kucheza na Yanga. Na kinachowaumiza ni kitu kimoja. Mpaka sasa tunapozungumza 5 times hajapata matokeo. Kuna watu wanasema kuna record moja Simba alimfunga Yanga miaka 6. Ni kweli alifunga miaka 6, lakini sio consecutive. Yaani Yanga hakupata ushindi miaka mingapi? 6. Ilikuwa Yanga akiingia sare anapigwa, sare anapigwa, sare anapigwa. Hakuwahi kushinda dhidi ya Simba. Lakini Simba amefungwa mara 5 mfululizo. Tena unafungwa convincingly. Yaani ndio anakufunga sio kubahatisha. Yaani anakufunga akiwa anakumudu. Lakini kumbuka mashabiki wa mpira hawako tayari kuliona hilo. Kwa hiyo when it comes kwenye mechi Simba na Yanga, Simba wanakosa amani kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo lazima kama pana loophole yoyote ya kuweza kuikataa hiyo mechi, lazima waweze kuitumia. Si kama mnanielewa. Kwa hiyo mimi nimeona of course ukizungumzia concern ya kama watu wamekuwa wakizungumza ya kwamba mechi inakwenda kuchezwa zilikuwa zimebakia siku chache. Simba anacheza lini?
Simba anacheza tarehe 19 au tarehe 20?
Tarehe 20. Yanga 20 au Si siku moja.
21.
Sio unanielewa? Kwa nini Yanga silalamike? Na wote wanaanzia wewe. Mpaka bado ukisema kwamba bwana huyu mmoja anaanzia nyumbani. Na ukiangalia hapo mwenye ugumu kwa maana ya jiografia ya usafiri ni Yanga. Kutoka hapa kufika Angola sio sana kwenda hapo Botswana. Sio unaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo Yanga itamlazimika either atumie ndege ya kukodi moja kwa moja au apitie njia mbili au tatu, yani aunganishe ili iweze kufika pale Rwanda wapi? Rwanda Angola. Ila kwa sababu Yanga ana kikosi imara, yuko tayari kucheza. Kwa hiyo kinachoonekana hapa sio issue sio ya kwamba sijui ni sio ya tiba, no. Issue ni kwamba they are not ready to play with Yanga kwa saizi, hawako tayari. Na ndio maana zinaanza kutokea hizi sintofahamu ambazo zimetokea. Na leo nimesikia akizungumza msemaji wa Yanga kwamba wako tayari siku ya tarehe 12 wacheze. Yanga anapata hiyo guts, so anajua Simba na mudu. Mpira wa matokeo matatu. Simba anaweza akashinda. Lakini hata kama akishinda itakuwa ni bahati kama bahati zingine, lakini kiutaalamu haionekani, yani haionekani hiyo, yani possibility Simba kushinda. Unashindaje kwa Simba ile na Yanga hii? Lakini kwa sababu mnapenda kuaminisha watu Simba imesajili, Yanga imesajili, lakini ukweli unafahamika. Hivi nikwambie wewe leo Pacome, hiyo kwa quality hiyo Simba unataka kuipata? Diarra hiyo quality Simba wanayo? Unanisikia nichokwambia? Zungumzia tu kama kina Max, hiyo quality Simba wanayo? Yanga wana quality brother ambazo zimekamilika. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi ninachokiona yote, hata msimu uliopita tuweza kuona hapa watu wana hivi mara hivi, yote yale ilikuwa ni kukimbia hii mechi. Na baadaye kaja si mara waamuzi. Tulisikia oh, si Arajiga tumtaki. Si ulisikia? Si nani waamuzi tuwataki? Akaitwa waamuzi kutoka wapi? Egypt. Kitokea nini?
Kwa hiyo ni tuseme kwamba Simba bado hajawa tayari.
Hajawa tayari. Na mimi nikizungumza mnakuwa tu mnasema ah, Salamba anazungumza anaichukia. Mimi siwezi kuichukia timu ya Simba. Wewe niichukie? Nazungumza ukweli kwamba kwa sasa hivi Simba wako tayari. Yaani kama ni all factor remain constant, hata wacheze mara 10 atafungwa zote 10. Yaani waanze leo mechi, Jumatano mechi, Alhamisi mechi, atafungwa zote 10. Hana hiyo timu na mpira wa saizi uko wazi, uko open. Mpira saizi uko wazi, yaani uko wazi unaonekana yani. Tunaangalia Man U, timu kubwa. Kila siku watu wanachukua alama. Mpira kitu cha kiko cha wazi. Ukisajili vizuri kwa timu nzuri utashinda. Jina lako alikufanya ushinde hata siku hiyo. Haya mambo yalikuwa zamani. Uwezo. Sasa nikuulize wewe kwa kikosi cha Simba ambacho umesajili saizi hiki. Sababu Yanga anaweza asimtumie hata mmoja ambaye amemsajili. Lakini bado Simba matokeo apate. Yaani mwambie Yanga wacheze kikosi kile kile.
Cha kwao cha kawaida. Wasimuingizie yote kwenye timu yao. Timu bado haitetereki. Timu yao iko pale pale, haiwezi kuyumba. Simba mtihani. Wachezaji wote ambao wamewasajili ni unknown formula. Yaani ni wa kufikirika. Yaani unaanza tumpe muda. Sawa eh? Tusubirie. Brother.
Kwa mtazamo wako ambavyo umeiona Simba kwenye usajili ambao imeifanya kwa kipindi hichi, hujaona bado kwamba kuna sehemu ambayo wamejiimarisha kuweza kushindana kwenye mechi hizi kubwa, hasa hasa akikutana na mpinzani wake Yanga?
Aina ya usajili ambao Simba itakiwa ufanye ni kama alivyomsajili Jonathan Sowah. Sowah ndio quality ya timu kama ya Simba. Anaweza akaja si prove, ni binadamu, lakini quality ambayo haihitaji maswali. Yaani utakuwa mtu ajabu ukiniambia Sowah hajui mpira. Si unanielewa si? Utakuwa mtu ajabu. Nchi nzima imeona anachokifanya. Ni mchezaji, lakini anaanza kwenda kwenye timu as perform. Hizo ndio quality. Yaani hazihitaji tuanze kuzungumza maneno mengi. Si bajaba, si bajana, unajua huyu mtoto mdogo ana kiwango. Huo ni uongo. Kishafika tu wewe tu ujue ni uongo. Yaani kuna maneno yanakuwa mengi mengi, sijui Maema, sijui nani, leo Maema, unajua huyu, mapema, unajua tayari hapa kuna chenga, huo uongo. Amekuja Bendi Boy. Mechi moja tunajua pale kuna mchezaji. Si unaelewa? Mwangalie nani Ekue. Mechi. Unakuta pale kuna mtu. Mwangalie na Dumbia. Mechi moja tu ukiangalia moja, hapa kazi ipo. Hao ndio wachezaji wa level ya juu ya kwenda kuwania ubingwa wa Afrika, ya kwenda kuwania nusu finali ya Afrika, ndio level hizo. Sasa unamchukua mtu tunaanza kwenda kwenye Wikipedia kutafuta sasa. Unajua huyu ana undugu na Kolo Toure, ah, bado ushakwama. Ukiona unajua hapo tayari kuna changamoto. Just imagine nani hayupo Mohamed Hussein namba 3. Noma hayupo, unakwenda kumchukua Mligo. Ni kijana wangu, siwezi kumsema kwa experience yake serious. Yaani ndio your first option. So unaelewa sijui? Mligo ni kijana kama wakina Casemiro wa Yanga ambaye anatakiwa aje kwenye timu asije kupewa mzigo. Yaani aje kwenye timu aje kujifunza na kukua, ndio unasajili wale. Yule wamchukua kutoka Coast yule, nani amchukua? Semfuko. Ni vijana wadogo ambao wale anataka miaka miwili, miaka mitatu, kama kina Chasambi. Chasambi kwenda Simba alipewa mzigo kabisa akafanye kazi. Lakini yule alikuwa anataka Simba aende akakuzwe. Anafanya makosa leo mnampigia makofi, kesho anaendelea pale pale. Lakini unamsajili wewe ndio aje kucheza kwenye timu yako. Hapana. Pesa ni kubwa, timu ni kubwa. Wewe unaambiwa huyo Neo Maema katika toka mwaka 2021 mpaka saa hizi amecheza mechi karibia 124. Amefunga magoli 12, alafu unaambiwa kiungo mshambuliaji. Kesho mtaanza kulalamika. Utaambiwa tumpe muda. Kwa hiyo ni usajili. Mimi toka kwanza nilizungumza, safari Simba hawana nguvu ya kipesa. Ila kwa sababu ni timu kubwa, kama kipindi kile Yanga walikuwa wanapambana kwa Dita Nchimbi, wanapamba tu, lakini timu yao ni ya wamesajili usajili wa kawaida ambao huwezi ukakompea na Singida wala nani wala wa Azam, ila kwa sababu ni timu kubwa siku zote kwa humu ndani inaweza ikasumbua wakafanya vizuri. Yanga ilikuwa mbovu, lakini timu yote mimi anachukua Simba bingwa alikuwa nafasi ya pili, kwa sababu wakiwa ugenini wako nyumbani, waamuzi watawabeba na vitu vingine vingi vinakuwa vinaingia, lakini in real sense usajili wao ni wa kawaida kabisa.
Sawa.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.